Hey, yo, Tron.
Oh my God, it's my birthday.
It's my birthday.
Oh my God, it's my birthday. Hey.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Oh my God, it's my birthday.
It's my birthday.
Oh my God, it's my birthday. Hey.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Siku nyingine ya furaha, I'm so happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Mwaka mwingine nimevuka, I'm so happy, happy, happy. Happy, happy, happy. Asante mama, asante sana kwa kunizaa. Upendo wako moyoni mwangu utochuja. Siku kama leo ulimwaga chozi la furaha. Mtoto wako damu yako nimekuja. Niko na marafiki, kuna zawadi, twacheza muziki, wanamwaga maji. Basi posti picha yangu, nilete na keki yangu, tufurahi ndugu zangu, maana leo ni siku yangu.
Oh my God, it's my birthday.
It's my birthday.
Oh my God, it's my birthday. Hey.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Oh my God, it's my birthday.
It's my birthday.
Oh my God, it's my birthday. Hey.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy, happy.
Happy birthday to me.
Happy keki tule, leo siku ya furaha, tule. Mwite chapchap mutua, kama nakupa chukua, kata kata. Hey, kwani babu mnataka nini?
Tupe pombe, tupe pombe, tupe pombe, tulewe.
Eh? Nini? Vipi, amtaki juisi?
Tupe pombe, tupe pombe, tupe pombe, tulewe.
Maji vipi? Hata soda? Ah, sawa sawa. Kina dada mnataka nini na nyie? Eh?
Dada, habari za leo?
Salama, mambo vipi?
Safi, kwema.
Kwema.
Dada, umeniita mimi kakako Naheka siku ya leo tarehe 2 ya mwezi wa pili, lakini ninaona una furaha kubwa sana. Kuna jambo gani?
Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwangu.
Kuzaliwa kwako. Ulizaliwa tarehe ya leo,
Tarehe 2 mwezi wa pili.
miaka hiyo, katika hospitali gani?
Miaka hiyo ya Mgoma hii saa 5 usiku.
Mnamo saa ngapi? Je, leo nani hafla yako fupi utaifanyia wapi?
Tutaifanyia ndani ya Biala Hotel.
Wow, ongela sana.
Haya.
Umeazumu dada. Nimeambiwa vazi tukayevaa siku ya leo limetoka wapi?
Vazi la leo amenitafutia Mama Natasha hapo, sijajua amelitoa wapi kwa sababu ni surprise.
Wow, ongela sana. Hafla fupi itafanyika wapi?
Biala Hotel
Biala Hoteli. Mnamo saa ngapi?
saa 2 usiku.
Wow, hapatoshi hapa. Naona zawadi.
Kama zote.
Tuimbe wote.
Happy birthday,
Happy birthday to you.
happy birthday,
Happy birthday to you. Happy birthday.
happy birthday, happy birthday to you. Nini maneno?
Dada, habari za leo?
Safi, mambo.
Safi, kwema.
Poa, mzima.
Naona dada una furaha kubwa sana siku ya leo ya tarehe 2. Kuna jambo gani?
Leo kuna ndio siku maalum alozaliwa dada yangu kipenzi ZUHURA WASHAMBA.
ZUHURA WASHAMBA.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo unamhusia nini au unamwambia nini?
Takia tu dada yangu kila la heri, maisha marefu yenye baraka katika safari yake ya maisha.
Wow. Unampa zawadi gani mtoto huyu?
Tampa hela nyingi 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 kama zote.
Wow, hongera. Haya, tumwimbie wote happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear dada. Happy birthday to you.
Wow, aishi miaka. Tumwimbie tena.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Haya, poa.
Wewe naweka nenda kazini kwa sio hapo tumechoka.
Basi.
Hatari na nusu. Wewe mwanangu Dubai wewe. Wewe sasa yake na Botela, mtoto wa laini. Tunaendelea. DJ moja na mbili wainua watoto wa laini. Hatari, yani nyinyi mmetisha. Kama Ladi siwawezi tena. Ujiunge hapo jisikilize. Wainua wageni waalikwa. Nafasi ikiwa imebaki wazi, dadangu mama.
Mwingine yule alikuwa amesahau mwanangu umeona?
Kuna nywele mjini. Wewe. Mama Ilani amekuambia amependa mke nidhamu na ushughulikaji. Mtoto mdogo alijenga nyumba kubwa, akamweka mama mzazi, alafu mwenyewe bado yupo. Umetisha. Leo itakuwa Yako na jirani yako. Adamu hizo wengine pambana peke yako. Twende DJ wangu kwenye mashine moja na mbili. Twende. Wewe mwanangu. Jamila. Wakumwitaga mamake na Ulfa. Wewe Andrea, cheza wewe. Hujanizidi shoga yangu. Huyo Monica Mapunda, mtoto fulani mwenye miguu safi kabisa. Amebarikiwa sura na roho. Cha ajabu wengine mnaiacha na roho mbaya hivyo tu. Wewe kwa chuma yako mzuri mzuri ndio nakuona. Nyimbo iliandaliwa rasmi kabisa kwa Somoe, ameiona. Haya, tulisomoe, piga kelele. Walimu kwa wangapi nyinyi? Wakumwitaga Jamila Mbunda. Siku ya leo ndio yeye amenivesha sanduzi mnazoziona. Nimependa kutangaza, angalieni chini hapo kitu. Ukali kutoka kwa Jamila mtoto wa Kota. Mambo kumwangalia MC kwa jicho pande hapana asiwepo. MC unamvesha safi kabisa. Somoe Magereza, tajiri wa kwanza kunivesha siku ya shughuli yake. Sijawahi kuvalishwa tena na mwenye shughuli. Tabia zenu sio nzuri. Pigeni kutoka kwa tajiri. Bwana, tunaendelea, zawadi wafuate. Hapa wafuate mabosi. Muita bosi. Wewe usipomuita bosi kwa sababu ana faida kwako. Wapi yeye? Mwalimu mwenye tash. Jamani nawaona.
Mambo kwa chana govi kesho sitaki mambo kwa chana govi kama sura yangu ni ya chagovi fulani simaindi. Tunaendelea. Hayupo ataishi. Tunaendelea. Jamani, tuna nyimbo moja tu kwa sababu wengine ndio wamefika sasa hivi hajaandika zawadi. Tuna nyimbo moja tu. Mtoto Bastard naye mimi nitakaa naye sehemu husika kwa ajili ya kushika mkoba wake. Regina, nyimbo hii inapigwa watu wakiwa wanapocheza, wewe unaandika zawadi, maana ubaki peke yako bila kuandika zawadi. Zawadi anaandika mwanangu mimi hapa kipenzi wa kumtaga Gucci. Haya Gucci, chukua daftari. Mrs. Dr. mpumzika sabi harusi asije akajikwakwa. Haya nenda Gucci, mfuate Regina alipo kaandika zawadi. Mama Mchekula, mama mwenye watoto wengi, uwepo wako tunamuona. Ah, uko na Sophie Mzungu, shoga yako wa zamani. Hatari kabisa, mama yangu mdogo. Shule moja kabisa na mama mzazi. Eh bwana, miaka inapozidi kwenda namna hii inazidi kustaarabika. Ngoja nikae kwenye kiti nitangaze nimekaa. Tunaendelea. DJ nyimbo moja tamu kali. Matata. Subiri kwanza DJ, kamata kwanza DJ Lamu, mtoto wa Mama Raimu. Weka taarabu, nataka wanyanyue. Hapo sasa. Mjini. Ulizani nitakwaya. Mkujirani na Mungu. Mambo yangu yako sawa. Shoga yako Zora siku nyingi sana uko. Ujabali kwa nini shoga yangu? Sijaelewa. Chezea wewe. Watoto waliojaliwa sura na roho. Kwani utaishi milele. Bora umeniacha mwenyewe. Senyorita huyo. Tuangaliane sura, tuangaliane tabia na roho. Kuna watoto wadogo wenye roho zao safi kabisa. Mungu kuwanyima inakuwa ngumu. Hata ukiomba mizimu utafuria wewe. Irene Jamii amesema kunywa leo leo kwa udhamini wake. Usisahau mtoto nyumbani. Anasema hana hela ya kununua gari, lakini hela ya kunywa, kula, kustarehe na wenzake kawaida. Mimi mwenyewe nimenunua gari ile pale nishinda mafuta. Bora ningekuwa na kunywa. Tunaendelea. Anakwambia tumuombee Sireni wa kumwitaga Mama Naga. Afilisiki kesho na kesho kutwa. Maana ndio kwanza anatafuta miaka ya kustaafu ili awe na hela zake. Uchezea hiyo. Sasa timu ya Managa ndio mnatujuaga vile mambo yetu, tunakuwaga vuvu. Kitaka kugusa hiyo kitu gusa kwanza mimi. Alafu yeye atakuja nyuma yangu. Risasi inaanza kwa na timu yako, nyanyukeni saa hizi mcheze. Saa hizi mcheze. Weka taarabu mzuri. Wanyanyuke nyinyi hawa saba. Hapo timu yenu nyanyukeni. Wewe Mwarabu Magochi na kupitia na Mwarabu mwenzako hapo, mambo Mariamu huyo atikisikaji namjua. Nakupenda bure jamani. Hivi nyinyi mlianza mchezo watoto wadogo. Heshima nimetunukiwa. Chezeni nyimbo ya heshima ya Marui. Haya, chezeni. Heshima ukitunukiwa umetunukiwa. Kuna watu wanatafuta heshima hawapati. Cheza. Wewe mama umenyanyuka. Mrs. Mbotela ni mmoja tu mjini. Dereva wa kwanza kabisa wa kike kuongwa gari boss. Hatari. Watu wanakuwa na nyota zao. Leo naenda na wasia wenu, kila mmoja nao. Waliovesha pete za Simba na wajua. Waliowahi kuongwa gari na wajua. Walioishi miaka mingi na mabwana madereva na wajua.
Inatosha, dakika za mwisho tunachelewa. Asante msimamizi, asante, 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 asante. Natoka kwenye mudi hapa, inachanganyikiwa tu, tunaendelea. Hapa aitebo yako hii hapo. Hela umempa nani jamani? Wewe umemuita Zuhura, hela bado hujampa, unadai change, unadai nani? Mbona Uswahili, mbona tunatoana kwenye mudi inakuwaje? Wewe una 5,000 hela? Hebu nipishe hapo.
Kula chuma hicho mayai. Tunaendelea. Shoga yake Maifa bibi. Tunaendelea kufungua. Wewe naweza kuongea na wanafunzi wetu, usiniangushe. Mlete Mama Naga. Mlete Mama Naga. Mapacha. Hatari. Asante DJ. Asante boss lady, tunaomba tufungulie shughuli yetu siku ya leo. Karibu sana.
Assalamu alaikum.
Mrs. Jeffrey.
Sifu Yesu Kristo.
Tulieni Mrs. Jeffrey. Tunafungua huku shughuli.
Mimi nina wadogo zangu. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mzee sana, nakaribia kustaafu. Siwezi kuongea chochote ambacho kitawashibisha nyinyi. Ninaye mdogo wangu Somoe Nguku, naomba uje ufungue sherehe hii. Makofi kwake jamani. Ukisikia mdogo wangu mjini hapa ndio huyo.
Hatari. Jini joto. Twende.
Abeli ndo damu yangu, ndo rafiki yangu, ndo ndugu wangu wa karibu. Kila mdogo wangu wa damu Somoe Magereza, Mama Nguku aka Mama Angel.
Mama Njaruru.
Ukisikia Mama Nguku ni yeye, hakuna mwingine, originali huyo.
Safi ni mmoja Masaki, mpe maiki.
Asante dadangu kipenzi, nakupenda sana. Huyo Mr. Nguku na staafu naye. Hela zangu za kustaafu anakula Mr. Nguku.
Na juzi ameniambia, dada shemeji, mimi nakufa na nyie, sibabaiki wala sina mpango wa mtu mwingine, mimi na nduguyo.
Asante sana wageni waalikwa. Kama kuna mtu anajua kamata DJ, DJ, kamata DJ. Kama kuna mtu anajua kama Mr. Nguku nitaachana naye, nachelewa. Kama kuna mtu anajua Asumani Nonjela ndio jina lake, nitaachana naye. Hela zangu za kustaafu anakula yeye. Asante DJ, nakushukuru Mama Naga, dadangu kipenzi, nakupenda sana. Asumani, nampenda Mwalimu Abel kwa sababu pacha wako, nampenda Mama Naga. Nisiposema hivi, I love you my sister. Tukutane tarehe 26 Unyago. Hapa wasanii wote mnaojua nyinyi Tanzania wanakuja mahali hapa. Asante, sina maneno mengi, bila kumsahau mamangu alionikaribisha mjini, Mama Mchekula, I love you. Wameniambia nifungue sherehe, hamjaniambia shilingi ngapi MC.
Wewe kwa sababu boss lady na tunakujua utashi wako. Mara nyingi huwa unajiongeza sana. Kwenye 50 kwenda juu wewe kawaida.
Sasa mimi Nampa MC leo 10,000.
Jamani, piga kelele kwa MC.
Nampa 10,000. MC nampa 10,000.
Bosi wa kwanza kunivalisha siku ya shughuli yake.
Swahili. Tuombe hata kama nimelewa, ila namwamini Mungu yupo. Tufumbe macho kwa imani yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana ni mwema. Asante kwa ajili ya Zuhura Washamba kwa miaka hiyo aliyofikisha. Mahali hapa tupo kwa ajili ya kumpongeza tu na sio vinginevyo. Mashetani wote washindwe katika jina lako.
Amina.
Sherehe hii tunapoifungua, malaika wakatamalaki mahali hapa wa sherehe hii ya wasifa.
Amen.
Ninaomba kwa jina la Baba na la na Roho Mtakatifu, watu wote tuseme amen.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haya, safi kabisa.
Kiswahili na hela, alafu mimi mtumishi wa serikali tena Swahili Swahili, naomba kuchukua
Mrs. Nguku amesema hivi, anatoka na dada zake kwa nyimbo ya nini? Ya Zuchu. Ya Zuchu, yaani afadhali ungekuwa mbaya alafu ungekuwa na hela.
Zuchu, umenyata naona hela, maskini wewe.
Amesema MC nifuate, mimi sio Mswahili, mimi mfanyakazi wa serikali. Njoo chukue 10 kama 10.
Mliotumwa mkafikishe.
Maziwa ya asubuhi na watoto wako, asome Nguku.
Ana hela na maskini. Twende.
Wewe watoto wa laini, piga kelele. Oh, polile kufanya hivi shughuli ndogo.
Kidogo. Zungukia hapo hapo.
Zula, chukua keki weka chini, watoto wa nini? Ndiye warudishe.
Mwatakaje hali yupo Mwatakaje. Wote nawapenda. Napenda kuwatambulisha wifi zangu. Jamila Mbunda, Mama Ilali, Hamida Fundi, Mama Natasha kwa ajili ya Jalome. Upo. Nawapenda wote. Bado Misezi Mwasha.
Kwani anatambulishaje sio basi eleweke? Umenitaja?
Napenda kuwatambulisha bado mimi sasa mmoja ananichanganya. Zaimogolo wifi yangu kwa ajili ya Mbotela, classmate wangu Mbotela. Hata hivyo basi utakuwa shoga yangu kwa sababu wamenikataa. Shoga yangu Monica Mapunda yupo, uwepo wake. Napenda kumtambulisha wifi yangu Emi kwa ajili ya kaka Jafari na Toi. Pia kabisa ndio kwanza mnanijua leo na wazamani wapo hapa hapa. Huyu mpya huyu nimesoma naye la kwanza mpaka la saba. Nikakutana naye na mwingine shuleni, shoga yangu Tatukei na Loi Unyango, naomba msimame hapo. Wengine wameniacha. Hawanitaki shoga.
Bora mapenzi silaha.
Sijawaona Loi Unyango. Shoga zenu sijaziona.
Oya mapenzi. Tikisa kichwa kama unakubali mapenzi silaha. Oya mapenzi silaha.
Jamani, na mama yangu mdogo Mama Stambuli amekuja na mdogo wangu Neema, na wapenda sana. Napenda kumtambulisha. Mimi shughuli yangu haiwezi kukaa bila maafande, watu wa kunilinda linda. Wajue kwamba mimi mtu muhimu, watasimama watu muhimu pia. Dada yangu Ahadi, kuna somo ya magereza, hao watu muhimu kwenye sherehe hii kwa sababu wananilinda. Nawapenda sana. Polisi na unaenda magereza, unafungwa vile vile. Jamani, mama yangu Mama Mchekula, huyu ametuzaa wengi sana kijijini hapa. Yupo na shoga yake Sophie Mzungu pamoja na Mayele. Hao ni mashoga. Irene Chigogolo, popote ulipo, B5 umekufa, umebaki kuwa wifi yangu. Hakuna tatizo.
Pia niwaambie ana shida na nyinyi tarehe 9 nyumbani kwake mchana ana dua. Kwa hiyo anataka wote muwajibike, hana mambo mengi. Asha Uwezo popote ulipo. Mziki anakupigia. Ana dua ya watoto wake, amesema hana shida, anawapenda sana. Tarehe 9 mchana.
Watu wa washamba wanajidai mashida zao.
Wakati huo D D D D D. Wakati huo naambiwa tutakuwa live tarehe 14 ya mwezi wa pili, siku ya Valentine Day. Kwa dada yetu, kwa mama yetu mwenyewe anakuambia salama soda sio shida zake, mwanamke mwenye pambe zake mjini. Twende DJ wangu kwenye 1 na 2. Twende, twende, twende. Leo ni leo leo. Mwanangu leo ni leo leo. Wapi mama Hilary Samaki? Twende kati, twende kati, twende kati, twende kati. Asema naliamsha, wanangu naliamsha. Naliamsha katikati, naliamsha. Twende harambee. Harambee. Asema nyoko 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 nyoko. Wanangu nyoko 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 nyoko. Asa twende. Atukutukutu. Tumerudiana kama karatasi. Asante DJ. Twende kati, twende. Wasema chuchumia chini chini, chini chini, wamama wote chini, twende inama, twende inama, asante inama, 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 asante kidogo, inama, inama, sema tuku inama, asante inama, asema Zuhura Mchina nionyeshe kiuno chako nikisema mama Amina namalizia. Nikisema mama Amina namalizia. Safi kabisa. Asante Siagi, asante. Asante.
Jamani, jamani, jamani. Sherehe leo nimempata mtoto wa dada kutoka Ulaya.
Siagi.
Ameingia kwenye sherehe hii kwa sababu imebarikiwa. Watu wengi hamjui kama Rehema mtoto wake anakaa Ulaya, mtoto wa Rehema Abeli. Simama kidogo akuone mwanangu.
Patricia. Jina lake kazi.
Jina siwezi kutaja jina.
Jina hivyo hivyo. Patricia, Patricia hivyo hivyo. Patricia.
Kutoka Ulaya.
Haya, Patricia, punga mkono namna hii watu wakuone. Simama Patricia, wewe asimame Niko hapa.
Basi ndio watu wa Ulaya walivyo. Watu wa Ulaya kujidai. Umeona?
Simama wewe Patricia.
Sasa kidogo.
Patricia, sia. Wewe Patricia, simama wewe, simama zako. Hapo hapo tu simama.
Bado hawajakuona.
Hataniona, hataniona. Haya, watoto waliosoma jamani, kusomesha kazi. Asante jamani. Shoga yangu, mume mwenzangu wa usiku na mchana, mkimbilia wangu, matatizo yangu, msumbufu wangu, msema maneno machafu wangu, mpoza roho yangu, la ufungu la ndani wangu, mshenzi fulani hivi yani, ila mtu fulani hivi amazing sana. Mwandika zawadi yupo hapo mwanangu Gucci. Kwa hiyo leo shoga yangu Zuhura anaingia rasmi kwenye umama. Yale mambo ya utoto utoto amesema leo ndo anayahaga. Ila ukimsimulia jambo yeye anasema kwa sababu pale anaogopa kufa na dhambi. Na mimi hivyo hivyo sasa hivi 2025. Kija kusemea linafika kwa sababu dhambi tunazo nyingi. Sio wakati huu.
Champagne. Zaima Moyo amesema uje ufungulie champagne, maana mimi champagne leo nilitaka nimpige mtoto birthday. Nilinunua champagne kwa ajili ya kuja kuuza watoto birthday. Kwa hiyo njoo msenzi potea.